Ati yeye kwa nyumba yake pale Syokimau, hata si Nairobi. Ingekuwa Nairobi at least ungesema hiyo pesa alikuwa amechukua anaenda kutumia kwa wana Nairobi. Around 65 million, 57 million in cash. In total, so Mr. Speaker, inakuja over 100. Alikuwa anafanya nayo kwa nini kwa nyumba? So Mr. Speaker, hii kaunti yetu wakati tunasema imefilisika, wachani tukubaliane hapa. Sakaja tu aenda one term. Na kama ingewezekana Sakaja hata angekuwa impeached. Kwa sababu Mr. Speaker, naona hapa kuna mahali tunachezwa. Kwanza huyu Mosiria huyu anatumikanga kudivert attention ya county. Nimekuja kurealize hivi. Hakuna venye juzi nimeona Mosiria ati wewe kazi yako unaingia TikTok. Ati wewe unasaidia watu wengine lakini kaunti yako imefilisika.
Wasichana
Hii mambo ya Mosiria ni ya kudivert attention. Tukienda kudiscuss kitu kama hii, Mr. Speaker, utaona tena Mosiria kwa TikTok. Ati anataka kusaidia watu. After tusahau walikuwa na 65 million. Kwani Mosiria hajuangi hii kitu? So Mosiria tunakuambia enda kwa TikTok leo jioni utuelezee hii pesa ya county inaenda aje, na tunajua services za county hakuna hapa, hakuna Nairobi, na ndio tunaambia 2027 lazima tutokee asubuhi na mapema. Kazi si kutoa William Samoei Ruto peke yake, ni kutoa Sakaja na watu wake na wote waende kwa koti. Lazima tu prosecute hawa watu. Hii Nairobi imefilisika. Juzi nimekuwa mama harusi, wamama wanalala wawili wawili, na tunaenda huko na juzi nilisema hapa, wakati nitaenda kwa hiyo mama harusi, nitaenda na kamera yangu ikuwa on, na mimi sitaki ujue ati kuna sheria. Lazima tuonyeshe dunia mzima na Kenya mzima, wakati tunasema Sakaja out, tunakuwa na reason. So Mr. Speakers, I wind up. Sakaja na Mosiria. Mosiria, leo tunakutaka TikTok, enda uingie live, utuambie hiyo pesa ya county ilikuwa inafanya nini Syokimau, na kama mmebadilisha HQ kutoka City Hall, wacha tujue leo jioni. Ya mwisho Mr. Speaker, sijui kama utaniruhusu niseme na hiyo iko outside mada. Tafadhali.
I won't accept.
Sawa, asante.
sija uniambie hapa mimi.
Kawaida kutoka pesa Majority Leader, Bunge la Wananchi, Jacaranda, Kenya and abroad. Mr. Speaker, nimesikia swali hapa, kwani hawa Wakikuyu ndio watu wabaya zaidi hii Kenya? Mr. Speaker, napendelea hii community ya Wakikuyu zaidi, na wacha niwaambie
Ah,
Wakikuyu ni kama wale vijana wajanja wenye wanatongoza wasichana wakora. Mr. Speaker, kijana mjanja akitongoza msichana mkora anamweka mimba na anamruka.
ya mavila
Na hiyo ndio Wakikuyu na Ruto. Wakikuyu walitongozana na Ruto wakamweka kwa kiti wakamruka. Na kama kawaida, Mr. Speaker, unajua vizuri msichana mwenye amerukwa na mimba lazima akonde juu ya stress. I hope sasa mnajua kwa nini Ruto anakonda. Ruto ni msichana mkora mwenye alipewa mimba na hawa vijana wajanja.
Ruto ndiye alipeana mimba.
So mimi nataka kuwaambia Wakikuyu, kaeni rada na msimame wima. Linda wananchi wako pale kando, tunaungana pamoja. Ruto nyumbani asubuhi na mapema. Mambo ni one term. Number two, Mr. Speaker. Kuna swali hapa. Kwa nini President William Samoei Ruto hataki kusikiza other arms of government? Tuko na three arms of the government, Mr. Speaker. Judiciary, executive and the legislature. Lakini ni kama the executive ambaye ni President William Samoei Ruto is overpowering other arms of the government. Na wacha niwaambie Wakenya, kwa nini Ruto analeta hii mambo ya Ebola na hataki kusikiza vile koti inasema? Kuna mambo fiche hapa ya finance bill yenye inaenda kukandamiza Wakenya yenye Ruto hataki Wakenya wazungumzie. Finance bill iko hapa na iko na ushuru mingi zaidi. Na kwa nini Ruto alikuwa anataka ile shares yenye iko kwa serikali iuzwe? Ndio maana hata watu wa Safaricom, na nataka kuambia Wakenya wote dunia hii, Watu wa Safaricom walisummon lawmakers ambao ni MPs ya kwamba wakipitisha finance bill ile 16% VAT yenye itakuwa inakatwa immediately umefanya transaction charges ita increase na 33.4%. Bana, ninasema finance bill tutakataa. Ruto, hata ukatae, watu wa concentrate kwa mambo na Ebola. Tunajua chenye unajaribu kufanya. Saa hii watu wa Safaricom wanaenda ku increase charges. Ukilipa na M-Pesa, lipa na pochi, buy goods, pay bill, withdrawal, send money. Transaction charges inaenda ku increase na hii itakandamiza Wakenya. Kwa sababu gani? Kuna 16% VAT yenye iko hapo ndani, na hiyo pesa itaingia kwa mfuko ya William Samoei Ruto. Tunakujua. So kama unaona mambo za Ebola unataka kutuletea ili tufunike nayo finance bill, Ruto, sisi ndio wajanja kukuliko finance bill. Na mimi nataka kuambia Wakenya, MP yeyote mwenye atasema yes kwa finance bill, hatuta kukupigia kelele kwa street, lakini tutakupigia kelele kwa ballot paper na ballot boxes 2027. Utaenda nyumbani. Kwa sababu gani? Mr. Speaker, kwenye imefika, dakika moja tu Mr. Speaker, kwenye imefika, mimi ningependa kumwomba Ruto auze tu Kenya, atupatie pesa zetu tujipange, kwa sababu ni kubaya. Speaker, ni kubaya.
Before nianze kitu yoyote, nimesikia umetangaza kazi hapa. Huyu engineer ametangaza kazi ya mjengo na huyu mwingine pia ametangaza kazi ya mjengo. Congratulations. Hiyo ni affordable. Ruto amewaletea. Nimekataa. Yes. Mr. Speaker, na mimi nashangaa ati hii bunge sijawahi sikia wakitangaza kazi ati hiyo tunataka mtu mwenye anaenda kuwa lecturer mahali, tunataka mwenye ako na degree. Tunasikianga tu mjengo, watu wa mkono, koroga. Kwani sisi wote hatujasoma hapa? Mr. Speaker, mimi kwa majina, mimi ndio Nywele Sauce, bunge Prime Minister Kenya and abroad, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Mr. Speaker, oh, niko na nimesikia mada hapa. Mada imeongelewa hapa ati kama Kikuyu ndio shida ya Kenya. Yaani wewe pia unauliza hujui shida yenu. Huyo Kikuyu mwenye ameuliza hapo hujui shida yenu. Kama ungekuwa unajua sasa ungekuwa mdhuru. Lakini juu uko hapa wewe ni shida yetu ya kwanza. Mr. Speaker. Mr. Speaker, huyu mtu anauliza kama Kikuyu ndio shida ya Kenya. Mimi nataka kukonfirmia yeye ya kwamba wewe ndio shida ya Kenya kubwa. Kwa sababu hata hii mambo ya Ebola yenye inatusumbua sasa hii, Kikuyu alisign ya 2015, Uhuru Kenyatta alisign. 2022 Uhuru Kenyatta anasign. Alafu sasa hii wanasema Ruto asituwaletee hiyo mambo ya Ebola. Alafu sasa hii Mr. Speaker, wanakataa hii Ebola. Kwa sababu sasa hii Ebola hakuna mwenye analipwa. Ukipelekwa quarantine hakuna mwenye analipwa. Sasa hii wasikie tu Ruto tena alipa watu wa Ebola. Na hapa mbele, Speaker, hapa mbele utasikia Ebola ikikuja Nyanza Siaya imetoa namba kubwa na Western Bungoma limetoa namba kubwa. Lakini ile siku tu utasikia Ebola inalipwa, utasikia gai mwethani Ebola ne nyinge muno mote Kenya. Speaker, hao watu ndio watu bure kabisa Speaker. Hao watu Speaker, hao watu ni watu bure. Mimi nimekuwa nikisema hao watu ndio wameharibu Kenya, na hao watu wanang'ang'ania vitu hata haina maana Speaker. Juzi juzi hapa namba ikitolewa, kabila gani wako na ukimwi? Jaluo, sijui Homa Bay, sijui Mbita Rusinga. Ruto juzi amesimama akasema ati sasa mimi sahii mwenye kuna ukimwi analipwa. Tumeona wanasimama hapa na koti kubwa na kiremba wa kike. Hadi ukimwi ne nyinge muno mote Kenya. Yaani mnang'ang'ania mpaka ukimwi. Haya, tumewachia ukimwi. Sasa tumechukua Ebola. Tena sasa utaona wamekuja kwa Ebola na koti kubwa kubwa inafika kwa magoti. Spika, hii kabila ndio shida Kenya. Sasa mimi nataka kusema hivi Spika, nimesikia mtu anasema hapa ati Kenya uzwe pesa igawiwe. Spika, Kenya yetu ya huku Kenya isiuzwe. Mount Kenya kuenda huko Othaya iuzwe, watu wagawane pesa. Na umejua ni kwa nini wanataka Kenya iuzwe? Kwa sababu hawana shamba. Ni no man's land, Mr. Speaker. Mtu ashauza shamba yake huko Githurai, amekuja kugrab mto wetu hapa. Sasa ukimfukuza hapa, hana kwao. Ndio kwa maana wanazikwa hapa Kenyatta, Mr. Speaker. Sisi Wajaluo lazima tuzikwe nyumbani.
Mimi ningekufa hapa, hata nikikataa kuenda, nabadilishwa mguu. Kichwa inaangalia mbele, mguu inaangalia nyuma. Nastukia tu nikishafika nyumbani. Kikuu naye akikufa anazikwa hapa, Speaker. Sisi Wajaluo sisi hatuwezi kufa hapa na tuzikwe hapa, Mr. Speaker. Kwa hivyo hii kabila ndio shida yetu kubwa, Mr. Speaker. Mada ingine imetolewa hapa, Mr. Speaker. Mada ingine ya nini? Opposition imefanya nini? Imefanywa nini? Yeah, hiyo Mr. Speaker.
Nani anaweza shinda?
Oh, nani anaweza shinda?
Ikiwa Gachagua anaweza sema anasimama, hiyo opposition watapeleka Ruto nyumbani.
Yes. Oh, hiyo ndio mada. By the way, nilikuwa nimesahau. Nimesikia hata mmoja hapa ameuliza ati amesema ati yo Wakikuyu walipewa sijui Ruto mimba wakamtoka, ndio kwa maana Ruto anakonda. Spika, ambie huyu mtu ya kwamba msichana akipewa mimba tumbo inafura. Kati ya Gachagua na Ruto nani tumbo amefura? Kwa hivyo nani ako na mimba? Mr. Speaker, hiyo swali usiwahi uliza hapa. Usiwahi sema Ruto ako na mimba. Mwenye ako na mimba tunajua ni mtu mmoja, Rigathi Gachagua, Mr. Speaker. Huyu ndio mtu ambaye koti haijawahi mtosa. Hata koti yake sahi unaweza mtai mkate kidogo sone nurokanga suti full na bado hajajua kama umekata suti yake, Speaker. Kwa hivyo huyo ndio mtu ambaye ako na mimba. Sisi kama Wajaluo, Mr. Speaker, nimetoka Kisumu, Mr. Speaker, na Oburu Odinga amenituma hapa, ameniambia usijifanye ati unasema Raila alikuwa rafiki yako, ati ulikuwa una support Raila. Kama ulikuwa una support Raila wa ukweli, kwa nini unachukia ndugu ya Raila toka nitoke? Wewe ulikuwa adui ya Raila. Mimi nilikuwa rafiki ya Raila na Raila akaniwacha kwa ndugu yake toka nitoke, Mr. Speaker. Sasa sasa hivi unasikia mtu anasema ati yeye alikuwa rafiki ya Raila lakini sasa hivi ana support Orengo. Una support Orengo mwenye hajawahi win kesi yoyote Kenya, Mr. Speaker. Kesi Speaker, wewe ngoja. Mimi ndio nimejua vile nimeleta mambo yangu. Wewe nyamaza bwana. Wewe nyamaza bwana. Niko kwa mada.
Order, members.
Niko kwa mada, Speaker.
We, order.
Niko kwa mada, Speaker.
Order.
Speaker, mada imeulizwa. Speaker, mada imeuliza ya kwamba Gachagua akisimama anaweza shinda Ruto.
Kidogo Ken. Tulia.
Na wenye wamesimama si Orengo wamesema anasimama. Wewe huoni TV, unaona TV kwa hoteli, unafikiri TV hoteli inatosha. TV hoteli haitoshi. Orengo anasimama, Speaker. Orengo anasimama. Swali.
Order. Order, members.
Speaker, swali.
Siwezi chukua swali kama mtu mnaleta kelele.
Yes.
Just give us the
Yes.
Yes, amesema Senior Counsel James Aggrey Bob Orengo has never won a case in here in Kenya. By the time the victory of the former president, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, was overthrown by Maraga as the Chief Justice, who were there if James Orengo was absent?
Yes. Yes. Thank you. Asante. Haya, sasa nyamazeni. Oya, nyamazeni bwana.
Tulia tu Ken.
Wacha sana nijibu Speaker. Mr.
Order, Ken.
Speaker.
Ken, I'm the one who will give you time.
Thank you, Mr. Speaker.
Hata wakitaka kukaa hapo utakaa.
Thank you.
So long as mpaka wanyamaze.
Thank you, Speaker.
Ndio uendelee.
Yes.
Haya, endelea.
Speaker, mtu amevaa suti, ametoka kufundisha watoto wenye wako na pampa, ananiuliza swali ati Orengo aliwin kesi ya 2017. Orengo aliwin kesi gani? Na hiyo kesi walikuwa watu wangapi? Walikuwa waloya mangapi? Waloya 12. Na kesi yenye wamewin ati Raila arudie kura. Tena nakuja na advice Raila ati wewe usisimame kura. Hiyo ni kuwin kura siasa gani? Mr. Speaker, Orengo ni senior lawyer by paper. On paper. Sio practical, Speaker. Hakuna kesi yoyote Orengo amewahi win. Mimi kwa hiyo order nani?
Order, members.
Order, Speaker. Order, order nani? Speaker, kati ya Orengo na Babu Owino, Babu Owino ni senior lawyer kuliko Orengo. Babu Owino aliwinia Nuru Okanga kesi ya kuiba mtihani. Orengo hajawahi win bwana.
Amewini ya Kawala,
Orengo hajawahi tena, amewin ya Kawala ya kutusi Ruto. Yes.
amewini tena yangu.
Yes.
Order, order, members.
Ken, amewini tena yangu.
Order, we, order, members. Ken, niko na swali moja kwako.
Si nyinyi ndio mnapiga kelele.
Ken, juzi nikiwa hapa kwa floor, wewe mwalimu, nikiwa hapa kwa floor, one of the members wamekuja na allegation ya kusema mlifanya tabu mbaya sana.
Simu nyamaze.
Nyinyi ulikuwa Kisumu?
Yes.
Haya, swali ndio hii. Wanasema Ruto aliwapea 300 300 billion, 500 million.
500 million.
Mubebe watu mupeleke wapi?
Kisumu.
Kisumu. How comes mulichukua malori za kubeba miwa?
Asante sana Spika.
Lori za kubeba miwa zikutoka Ujakaranda bwana.
Spika, oh, nani oya nani, nishaulizwa swali, simu nyamaze man.
Order members,
Oria, nishaulizwa swali, wacha nijibu.
order, order kidogo Kenya.
Asanteni sana.
Order members, hapa kwa nyumba tuko na lugha mbili. Kama uelewi Kiswahili unaongea Kiingereza.
Yes, very good.
Kama uelewi Kiingereza unaongea Kiswahili.
Yes.
Ongea lugha yenye unapenda.
Spika, kwanza we umenibo kabisa, kwa sababu Spika, unaniuliza swali na mwenye anakuuliza 300 million ni Oria Kibi. Huyu mtu amewahi wina hata amewahi shika hata milioni moja, anasema 300 million. Wewe unajua 300 million? Mr. Speaker, kitu yenye iko ni ya kwamba umesema watu walibebana tingatinga. Nataka nikuambie hiyo mkutano ya Kisumu ilikuwa ni gani? Hiyo mkutano ya Kisumu kwa Kijaluo inasema 111 to again again again. Wa Kisumu walikuwa wameenda kukata nauli, kukata kesi, kuamua ya kwamba tunaenda one term ama two term. Ilikuwa ni harusi ya Wajaluo peke yao. Kwa hivyo kama wewe ni Mjaluo unaishi ng'ambo, ulikuwa unaenda nani? Nyamaza bwana. Kama wewe ulikuwa ni Mjaluo unaishi ng'ambo, ulikuwa unaenda Kisumu. Kama wewe ni Mjaluo unaishi Nairobi, ulikuwa unaenda Kisumu. Kama wewe ni Mjaluo Migori, ulikuwa unaenda Kisumu. Wenye wakuenda sio Wajaluo, Mr. Speaker. Mtu kama James Aggrey Orengo, yeye angeenda kwa sababu angeenda mashemeji yake wangekasirika na yeye, Mr. Speaker. So yeye angeenda. Sisi kama Wajaluo wote tulikuwa Kisumu na tukaamua William Samoei Ruto tuta, Mr. Speaker.
Nataka kushukuru James Aggrey Orengo kwa kusaidia Nywele Sauce.
Kabisa.
Alikuwa amekwama Kisumu kwa sababu alibebwa na lori ya miwa na akawachwa huko, Mr.
Junior Council.
Speaker. Haingelikuwa ni James Aggrey Orengo na Babu Owino na Sifuna, leo hii hatungekuwa hapa na Nywele Sauce, Mr. Speaker.
Ametumia pesa.
Nimeshukuru sana Mr. George, Mr. James Aggrey Orengo, lawyer wetu mkubwa sana.
Hujui hata hao watu.
Mr. Speaker, nataka kuongea kuhusu hii mada, na kabla niingie kwa mada, Mr. Speaker, Ebola iko na ukiangalia huyu mkubwa amesimamia mambo na health, anaongea vibaya sana huyu Mworia, anaongea vibaya sana, anasema hata muandamane, hata mfanye nini, hata mkufe, lazima hiyo kitu ijengwe. Wewe kwanza ni nyang'au, hiyo Ebola ikiingia, naomba Mungu itangulie na wewe. Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mambo mnaongea hapa ati sijui Gachagua akisimama sijui. Kwanza nataka kusema hivi, team Linda Mwananchi na team ya kina Gachagua, hiyo yote ni one team, na sisi wote ajenda yetu kubwa ni Ruto must go. So wacheni niwaambie hivi, wakati mnasimama hapa mkiongelea Gachagua, ajenda ya Gachagua kubwa ni Ruto atoke kwa hiyo kiti. Ajenda yetu kubwa ni Ruto atoke kwa kiti. Hatutaki kujua ni nani atachukua kiti ama ni nani atachukua kiti. Huyu anakonda ametesa watu, huyu anakonda amepora nchi, huyu anakonda anafanya wanawake sahii wako single wengi sana, hata wanaume wa kuoa sahii wako kwa sababu hakuna ajira. Mr. Speaker. Sasa nasema hivi, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Speaker protect me.
Sema uko single, si ati mko.
We,
Mr. Speaker, hawa wanaume wana
kidogo ukiniambia ni protect unanyamaza.
Thank you.
Yeah.
Protect me, Mr. Speaker.
Haya, order members, uko na swali kwa mtu wa one term?
Nyamaza.
Yeah.
Just come.
Iko wa
Asante sana Mr. Speaker. Hii sasa ni mambo ya kuoa. Hata kama ni one term, lazima tu nimuulize. Speaker, anauliza member speaker ya kwamba yeye anasema wanaume wa kuoa wayuko, Mr. Speaker. Speaker, hawa ni wanaume na shida yao wanawake, wacha nimwambie. Kama sasa hivi Mr. Speaker ni si yeye bado ameshika.
Joey!
Lenga, lenga, lenga hiyo.
Harambee!
Hey.
Harambee! Ajenda kubwa yangu ni Ruto must go. Mr. Speaker, nikiongelea mambo ya kuolewa, utaolewa na nani na hao wanaume wameshinda kwa gunia kutoka asubuhi mpaka Mr. Speaker. Utaolewa na nani, Mr. Speaker? Mr. Speaker, siku nzuri. Sasa nataka kuambia Mr. William Ruto hivi, kwa sababu anajipiga kifua sana, anaona kuwa hatuna ajenda. Mr. William Ruto, sikiza nikwambie, leta Ebola, we don't care. Wenye watakufa watakufa, wenye watabaki watabaki. Njama yako ni kutuua, lakini hatukufi ng'o. Sikiza nikwambie hivi Mr. Speaker, na ninaambia wananchi hivi, na ninaambia Mr. Ruto hivi, Gachagua akisimama analalisha mlima, na sisi timu Sifuna tukisimama tunalalisha kila pahali. Tunasema hivi, Ruto must go. Na nataka kurekebisha kitu moja Mr. Speaker. Nataka kutuma ujumbe wangu kwa Kalonzo.
Wataanza kuhesabu kura hivi. Ruto iko 6 million, Gachagua ndio anaanza 1.
Mr. Speaker, Kalonzo na sisi watu wa kina Sifuna, sisi wote ni watu wa one term. Lakini tunaona kuna mama anaitwa Wavinya Ndeti, Mr. Speaker. Alitutumia goons tukiwa nalinda mwananchi Machakos, Mr. Speaker. Nataka kuuliza Kalonzo hivi, Wavinya Ndeti ambaye ni gavana wa Machakos County ako kwa two term ama kwa one term, Mr. Speaker? Namaliza nikisema hivi, Ruto anakonda, wewe ni one term na ututishi.
Imefika. Nasikia ajenda hapa ni one term, two term, Ebola. Haya vitu vyote tuko nazo hapa Kenya. Mimi kama Dr. Miguna Miguna nawaomba wanajakaranda, mkuwe makini sana wakati mtaenda kwa uchaguzi.
Sauti. Wewe, hiyo ndio sauti yake.
Silaha yenu ni kura yenu. Kwa hivyo nyinyi wote mtafute kura. Hakuna venye mnaweza ng'oa rais mwenye ako mamlakani kupitia mlango wa nyuma. Mtafute kura ili siku ya kura ikifika muende mfanye nini? Mtowe. Kwa sababu sisi ambapo tunasema ni two term, kama mimi nasema ni two term, niko na reason ya kusema ni two term. Kuna sehemu kule kwetu Ujaluoni, miaka nenda miaka rudi, tangu inchi ipate uhuru, hatujaiona barabara hata lami, lakini with William Samoei Arap Ruto tumeona lami imepita kwetu, na mimi nawaeleza wale watu wanajua, Wakisii wako na mabarabara ziko na lami. Ukitokea pale kama pale Keroka, ukipita pale panaitwa Kiumbu, zote ziko lami, lakini kwetu Ujaluoni tumekaa kwa giza miaka nenda rudi. So mimi nikiimba two term, msikasirike, niko na sababu. Kuna barabara sehemu mimi nilisomea, sehemu ya Loitoktok, kuna barabara inatoka hapo ikielekea Taita Taveta. Hiyo barabara imekaa miaka yote bila kupigwa lami. With Ruto barabara leo iko na lami kutoka Emali.
Bwana engineer, kidogo, just have one question na hiyo itakuwa ya mwisho.
Mr. Speaker, niko na swali.
Yes.
Huyu jamaa amesema anatoka Ujaluoni, mi pia natoka Ujaluoni. Atuambie barabara gani yenye Ruto ameleta Nyanza yenye haikuwa. Waje kutuambia ati zetu,
Sawa, asante sana.
barabara gani?
Mimi nitakuonesha barabara yenye Ruto amejenga. Kwanza unatoka Ujaluoni wapi? Ukiingia Homa Bay County kuna barabara ambazo Bwana Ruto amezitengeneza. Mimi naongea chenye mimi najua. Kwa hivyo nikiongea usiseme mimi sijui,
Order members,
Hii mambo pia
uniambie ni barabara gani
we kidogo
sema yes
hajatengeneza.
kidogo
Nairobi bana, huwezi
Nimekuambia,
kidogo kidogo.
do anything.
Order members, huyu jamaa anasema yeye ni engineer na anatengeneza hizo barabara.
Willy, Willy, mwende home.
Sasa anataka kuwaelezea, mnaleta kelele.
na nikimaliza ndo
Endelea ya Homa Bay, waambie Homa Bay.
Homa Bay barabara zimejengwa. Kama mimi ninayoongea hapa, kama kuna mtu mwenye anatoka Kakelo Ringa ainue mkono juu. Kuna barabara inatoka pale panaitwa Kakelo Mix ikielekea Omiro, tayari imekuwa approval, inawekwa lami.
Ndio hiyo.
Hiyo ni ukweli. Kuna barabara, mimi nawaeleza ukweli.
Sasa ndugu.
Haya, nimewaambia kutoka Emali kwenda Ukia, kama kuna Mkamba ako hapa, hiyo barabara imekaa miaka nenda rudi, haijawahi wekwa lami. Leo inawekwa lami. Kuna barabara
Hata hapa Soweto iko. Soweto iko.
yeah?
Ya Ruto.
Mimi naongea ukweli. Kuna barabara kutoka Lasti kwenda Taita Taveta, hiyo barabara leo inawekwa lami.
Kagari.
Na hizo vitu mimi nayoongea, naongea vitu za ukweli, sidanganyi mtu yoyote. Kwa hivyo hata kama tunasema ni one term, tuseme utendakazi ambayo Bwana Ruto amefanya. Kuna zile vitu Ruto amefanya na kuna zile vitu hajafanya. Mkae mkijua Kenya tuko kabila 40 na wakati mnachukia rais mkisema ni one term, hata kama tutapewa nafasi tuongoze sisi wote, hatutaongoza.
We Mr. Speaker, wewe kelele.
Inabidi tutafute rais mwenyewe.
Order. We.
Kidogo kidogo itabidi wewe Mkamba, unajua standing orders za bunge. Ukisikia huyu jamaa amedanganya, just carry up your hand.
Yes. Kama nimedanganya kuja hapa tuambie kama barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia haijaanza kuwekwa lami.
Yeah, just come forward. Na ukikosa kuelezewa,
Hiyo ni ukweli kwamba hiyo barabara tayari iko na lami. Akuja hapa.
Anaenda ucheke. Haya, order.
Yeah, hebu nishikie kitu hebu shikie.
Order. Haya.
Haya.
Naambia memba mwenye ako kwa floor, hata kama Ruto amefanya maendeleo Luo Nyanza, aanze kudanganya kwenye tumetoka kwetu nyumbani na tumeona. Ongea kwenye unajua,
Emali Ukia barabara iko na lami na lami?
Kwenda Ukambani ni 30 minutes.
Hamna lami. Barabara ya Emali Ukia imewekwa lami na imeanzia na inaendelea na imeshapita Ndunduni na niko na evidence ya kutosha.
Kwenda Ukambani ni 30 minutes. Nyinyi bado unang'ang'ana Raila.
Kwa hivyo hata kama tunaongea, Mgala muue na haki yake umpe. Mgala muue na haki yake umpe. Wakati sisi hatukuchagua Ruto, wakati tukisema Ruto ni mbaya, tuliambiwa na mkaambiwa, lakini mlikataa, mkasema hii sio uchawi, ni maombi.
Order. Wait.
Sasa hiyo maombi yenu ambayo mlikuwa mnasema si uchawi, ndio sasa inawafanyia kazi, na hakuna vile mtamng'oa. Chukueni kura kwa wingi, muende kwa ballot ili mumtoe through ballot, sio through backdoor. Ndio maana mimi nawaomba.
Haya.
Hiyo barabara nilipita last week. Hiyo barabara nilipita last week. Tafadhali, kama kuna vitu zingine maybe hazijafanywa, si hiyo barabara. Hiyo barabara iko tik. Juzi mamangu amepitia hiyo barabara akaenda mpaka Makindu. Akaenda mpaka Makindu.
Order. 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 Wait. Wait, order. Wewe. Ah, order. Order members. We, order. Haya. Wewe. Wewe mwenye anaongea hapo tutakosana wewe. Hapa niko kazi. Haya, endelea.
Mr. Speaker, asante sana. Ile mambo inaendelea, tusiseme uongo. Si ndio? Mimi nilikuwa kwa hiyo barabara last week. Na hiyo barabara iko sawa. Tutoke hapo Mr. Speaker. Imewekwa lami, saa hii tunapita na kabaiskeli hivi pole pole. Asante. Mr. Speaker, juzi nimeongea hapa watu wakasema mimi sio Mkamba, mimi ni Mkamba. Mimi ni Mkamba na nashukuru kuwa Mkamba. Mr. Speaker, kwa mada hii ya Ebola, mimi naona si mzuri hii mambo Ruto anafanya. Na msupport, mimi ni tuta.
Order member.
Mimi ni wa tuta kabisa.
Order. Order. We, nakuuliza we.
Na
Nisikize. Tuna mada ya Ebola hapa.
kuna memba ameongelelea.
Mr. Speaker, watu wameongelelea Ebola karibu watatu.
Order, order members.
Wameongelelea watatu, nilikuwa nataka kujibu dakika moja.
Order. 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 Unajua kwa nini bwana nani namkataza? Amesema mada ya Ebola. Tuna venye mtu unaweza ileta, unaanza mada and then unaingisha. Si ati unasema mada ya Ebola.
Sawa, ingisha.
Sawa Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker.
Ah, order.
Tukiendelea, hata wacha nitoke kwa hiyo mambo ya Ebola. Mimi hata mwenyewe sijui kwenye iko. Mr. Speaker, nikikuja kwa siasa, mimi nataka kuambia Kalonzo na watu wote wale wana support, wale wako opposition. Saa hii wanasema, ukiangalia wanasema kuna ule mtu ako hapo anaongea bado na Ruto. Na mimi Mr. Speaker, ni huzuni kwangu kama nimesupport Kalonzo hiyo miaka yote.
Angalia kamera.
Bado saa hii hatujui kama Kalonzo atasimama, Mr. Speaker. Hatujui kama Kalonzo atasimama. That's why tunasema sisi tuko na huzuni, na ndio maana tunasema kama hatujui kama atasimama, sisi wenyewe waje tusupport Ruto mara moja.
Order.
Mr.
We.
Speaker, nikiendelea Kalonzo kama sisi Sisi tumeona watu wadogo wametoka, akina Babu. Na mimi huwa naota na sana. Juzi Mr. Speaker, nimeota Babu akiwa president. Mr. Speaker, mimi huwa naota na juzi nimeota Babu akiwa president wa Kenya.
Rudia, rudia. Wewe, members, mimi si mjinga. Huyu jamaa ako kwa mada. Tumeuliza ni kiongozi mgani unaona anaweza kuwa president wa Kenya?
Asante.
Wewe ukiniambia hayuko kwa mada, who are you?
Mr. Speaker, Wakamba wanaona vitu si hatuwezi ona.
Asante.
Ako sawa.
Mr. Speaker, wale watu wananipinga ni watu wa one term.
Weke tu maji kwa beseni.
Lakini sisi wote tukiacha ukabila Kenya, unajua mahali tunaangukia ni hapa. Kuna kiongozi na kuna mwanasiasa. Wale watu wako hapa juu wanatuongoza wengi ni wanasiasa. Kiongozi ni ule anaenda kwa meza, anaenda kuangalia mambo ile ya mwananchi wa kawaida, maslahi ya mwananchi. Mimi Mr. Speaker, nikiangalia Kalonzo ile wakati alikuwa nayo ya kukua president, si hii wakati ya 07. Mimi nikiulizwa nikae chini na Kalonzo namwambia asapoti Ruto, Ruto akitoka awachie Kalonzo. Hiyo ni maoni yangu. Mr. Speaker.
Kakamega County, Malava constituency, Manda Shivanga Ward. Naenda direct kwa mada. Naanza na hii mada yenye mimi mwenyewe nimetoa, nimeleta kwa floor. Nikauliza swali ya kwamba inaonekana kulingana na venye mambo inaendelea ni kama Kenyan court ziko under state capture. Nataka niseme hivi, Chief Justice Martha Koome lazima uwajibike, lazima uwajibike. Hakuna venye court zetu zitafanya ruling ziamue kwamba hakuna kuweka Ebola, hakuna kuweka quarantine ya Ebola kule Laikipia, alafu mheshimiwa Ruto analazimisha maneno. Jana nimewatch kwa news Mheshimiwa Aden Duale akilazimisha, anasema authoritatively, yani anasema na impunity ya kwamba mpende msipende, quarantine itawekwa kule Laikipia. Nauliza swali, hii nchi ya Kenya tunaelekea upande gani? Kama sisi kama viongozi wetu hawezi heshimu rule of law, tunaelekea upande gani? Tunaelekea wapi? Mimi kama member hapa Jacaranda, I'm putting our Kenyan court on notice.
Good.
Msipowajibika, tunakuja kutoa Martha Koome pale pale katika ile Supreme Court, kwa sababu lazima mtupatie mwelekeo. Sisi tunaamini kama wananchi, mfanye uamuzi, mfanye ruling. Sorry, inafaa mfanye ruling. Mimi ni mtu wa one term, na siongei kama mtu wa one term, naongea kama Mkenya. Nyinyi ma judges mlikula kiapo wakati mliingia katika kazi zenu ofisi, mlikula kiapo. Kwa nini mnaacha mtu mmoja anafanya uamuzi na nyinyi kama court ambapo mnaaminika na Kenya mzima mshafanya uamuzi wenu, mtu mwingine anakuja kufanya uamuzi alafu mnanyamaza? Hiyo haitakubalika. Mimi kama mwananchi wa Kenya nimekataa, na hiyo lazima muangalie. Martha Koome lazima uangalie, na kama huna kitu kingine ya kufanya you must resign, kwa sababu hii si ya kwanza. Hapo nyuma tumeona umefanya ruling, court zimefanya ruling, state inafanya mambo yao. Ukifanya ruling hii, state inafanya mambo yao, inafanya against the ruling of the court. Kwa hiyo mimi nataka niseme, Martha Koome, wewe ndio Chief Justice wa Kenya, lazima uwajibike, lazima uwajibike. Imefika wakati hatutarudi nyuma tena. Tumechoka kwenda kwa barabara, vijana wetu wamekufa wengi, tumechoka kuuawa, tumechoka kuuawa na polisi, kwa sababu nyinyi mnafanya ruling alafu state inafanya uamuzi wao against the rule of law, alafu nyinyi mnanyamaza, na ndio inatufanya sisi kama wananchi tunaenda kwa barabara. Tumechoka kwenda kwa barabara, tunakuja kutoa Martha Koome, tunakutoa pale katika Supreme Court kwa sababu umeshindwa na kazi. Nikirudi upande wa Gachagua, wameuliza ya kwamba kama Gachagua atakuwa cleared saa hii anaweza simama na apewe. Mimi ni mtu wa one term. Watu wa Mount Kenya mtatusamehe. Nyinyi ndio mlianzisha hii Kenya na mmekaa katika hii uongozi muda mrefu sana. Bana, tuko Kenya, tuko watu wengi sana.
Tuko kabila ngapi Kenya? 43 kabila. Imefika wakati hata Mturkana, hata Pokot, hata Mluya achukue uongozi bana. Tuko watu wengi katika hii Kenya, tafadhali. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, utawacha ubinafsi. Ndiyo, nakubaliana ya kwamba lazima tuungane ndio tuweze kutoa hii mjamaa kwa hii kiti. Na mimi nataka nirudie, kuna siku ingine nimesikia huko Machakos mtu akisema ya kwamba kutoa William Ruto kwa kiti sio mchezo, na ni ukweli wa maneno.
Ni kweli.
Hiyo ni ukweli wa maneno. Lazima opposition mjipange. Hii mambo yenye kutapatapa hapa na pale, mtu anaongea hii, huyu anaongea hii, Matiang'i anaongea huko Kisii, Rigathi Gachagua anaongea, Kalonzo anaongea, anataka yeye ndiye akue kule mbele. William Ruto atachukua asubuhi na mapema kidogo, dakika moja, dakika moja.
Time is over. Time is over.
Moja tu ama mbili, kwa sababu kuna wenzangu pia wanataka waongee hapa.
Haya, order.
Mr. Speaker, mimi ndaongea kuhusu opposition. Unajua watu wa tutam wako na wasiwasi sana na wanajiuliza maswali mingi sana na wanauliza iwapo na Gachagua kesi yake watarule akuwe sawa, anaweza simama ama itakuwa aje? Mimi nataka kuwajibu hivi: Gachagua asimame asisimame, Matiang'i asimame asisimame, Kalonzo asimame asisimame, mwenye atasimama na opposition ni sisi wa Kenya, tunajua na tutaamua. Watu wa tutam na Ruto wenu umeingiza baridi, mnataka kushift, mmesahau maneno inaelekea nchi yetu. Sasa mna shift, mnataka tuchanganyike hivi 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 tena muone kama sisi tumechanganyika. Hakuna opposition imechanganyika, sisi wote tuko macho na tuko macho bure, tunaona vitu zinatendeka nchi yetu hii. Sasa as we speak, mtu tunaangalia ni huyu mama Meru, huyu mama Meru sasa ndio tumewekea macho hivi, na huyu soprano wao wakijaribu tu kufanya uamuzi kukata kauli na venye sisi wa Kenya hatutaki bana, maandamano hatujamaliza.
Kindiki
Wacha niwaambie, tutatoka tu vile huwa tunatoka, kwa sababu nchi yetu mahali inaelekea ni pabaya, si pazuri. Kila kitu inafanyika vibaya, si haifanyiki mzuri. Ruto anatanganya hawa, anatanganya hawa. Alitanganya Wakikuyu, hata hakutanganya, aliongelea huko akawaambia sasa kuanzia next month tunachukua register.
sema ukweli
Ukijua uko affected, tunafaa kuwaweka kwa payroll.
na ukimwi.
Wakikuyu wakaruka juu, wakasema wao ndio wagonjwa zaidi kuliko Wakenya wengine. Sasa wameleta Ebola, Wakikuyu wameangalia hivyo kaona, Ebola hakuna kitu. Wanasema kwa wao haijengwi, itajengwa huku. Kama inaletwa ijengwe huku.
Na si hiyo ndio uko tuta.
Na hao watu wako kwa serikali wanatanganya. Juzi niliona Musalia akisema ati watu wengine wakikataa ijengwe kwetu. Ijengwe kwetu, kwenu wapi?
Western.
Wapi?
Chwele.
Mnataka sisi pia tukufe? Ijengwe kwetu tukufe?
Chwele.
Mr. Speaker, population ya nchi yetu Wakikuyu ndio wengi, followed by sisi Waluhya. Kama Ruto ameamua apeleke Wakikuyu awapunguze kidogo ni sawa, lakini sio sisi. Na Wakikuyu mkikataa apeleke Ukalenjini, Wakalenjini wachache hao waende na Ebola ndio tupate nafasi ya tumpigie kura 2027. Asante Mr. Speaker.
Hey.
Haya.